Joseph katika Biblia that mimi mtanishika mniuze Misri, mimi ndio nitawauza huko Misri, nibaki na wananchi huku tukifanya si hiyo iko sawa? Nikisema hivyo, oh, babu asikii maneno, siku hizi ameanza mambo yake. Hapana, kiongozi anachaguliwa na nani? Mungu ndiye anakuambia pigia babu kura. Kiongozi haiwezi kuwa determined na fellow human being. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua maisha kila mtu katika uongozini. Na mimi watu wangu wa Embakasi, mmeona jinsi ambavyo vita inatufuata, vita kila mahali. Nikitoa kichwa hivi inataka ikanyagwe, lakini sisi hatutaweka kichwa chini, tutaiweka tu juu. Hiyo vita ikikuja, hiyo vita tutamenyana nayo venye imekuja. Si hiyo iko sawa? So wacha tujipange, watu wetu wapewe basari, au watoto wetu wenye leo mmekuja hapa kwa baridi asubuhi, mtakaa hapa, wengine watakaa hapa mpaka jioni na mimi, au venye jinsi ambavyo venye umekaa hapa, umekaa kwa sababu unataka maisha ya mtoto wako ibadilike, mtoto wako aende shuleni. Na najua unaamka asubuhi unauza mboga kwa sababu ya mtoto wako, ulipe kodi ya nyumba, ununue chakula na umlipie karo ya shule. Najua baba hapa wanaenda kwenye jua kali, wanaendesha bodaboda, wanaenda kwenye mjengo. Mama anafanya biashara ya nyanya, mboga, omena, wengine wanauza chang'aa kama mamangu. Mimi nawaambia, mamangu aliuza chang'aa, si mimi nawaambia kila siku. Mimi hata chief, mimi nakuomba hawa wenye wanauza chang'aa au naye unaweza wasamea tu, kwa sababu hapo ndio mimi nilitoka. Mimi nimejua mama, mnaweza sema mbona kijana na support chang'aa, lakini penye nimetoka nitafanya nini jamani? Watu wakikunywa wakunywe, wakiwacha macho na nguvu kidogo ya kufurahisha mama, si ndio? Usiende kama transformer imezima kabisa. Sawa sawa. So nyinyi msichoke kuamka hii asubuhi kufanyia mtoto wako kazi. Huyo mtoto atakuja kutoe kwenye hii jua, mtoto atakuja kutoe kwenye bodaboda, atakuja kutoe kwenye matope. Na mimi najua mimi ni product ya education, na mimi najua umuhimu wa education. Wewe mama, wewe shughulika. Wewe baba, shughulika. Tafuta tu fee, sukuma tu huyu mtoto wako na umpatie advice. Hata kama perform vizuri darasani, usijam na yeye. Usiwe umekerwa kabisa na mtoto kwa sababu aperform. Hakuna mtu yote alizaliwa akiwa na kitu kwa akili. Mtoto alipozaliwa hata kuongea alikuwa anafundishwa. So mtoto kama perform vizuri, mu encourage that next time he can do better. Akipata 10% mwambie jaribu juu chini nipatie 20. Akipata 20 jaribu juu chini nipatie 40. Akipata 40 jaribu juu chini nipatie 60. Akipata 60 anaweza kupatia 70, 80. Na akipata 80 anaweza kupatia 90. Pole pole juu huyo ni mtoto wako. Si ni kweli? Tuwa encourage hao watoto wetu. Chenye itawasaidia zaidi katika hii dunia ni hao watoto wetu. Hao ndio watakuja wawe mawakili, wawe maengineers, wawe wafanyibiashara, hao ndio watakuja wawe viongozi, wawe madaktari, wawe walimu. Hao ndio watakuja wajenge barabara hata kama sijajenga barabara. Sio ni sawa? But barabara tunaona ninawafanyia kazi sana. January next year hii barabara nilifikisha hapa, imeifika hapa. Naenda kuiextend ikienda straight kuelekea side za Mlimo. Sio mambo ita... Na hapo ndio niliambia babangu Raila Amolo Odinga that mimi, nyinyi mkienda hivi, mimi naenda hivi. Kwa sababu mimi niko na haki. Kusupport Ruto, you must suspend your brains. Lazima akili yako uache nyumbani ili usupport Ruto. Mimi nitabeba akili yangu wakati wowote. Mimi na support Raila Amolo Odinga aende AU. Mwenyezi Mungu amsaidie. Huyo mzee wetu amesaidia, yeye amejaribu sana kama mwanamume. Yeye pia apate kitu at least aweze kukua peaceful. Na baba akishaenda tunabaki na ba. Sasa hiyo ni hesabu ngumu.
Hiyo ni hesabu ngumu jamani, wananchi. Na huwa naambia mandugu wangu that baba akishaenda kwenye boma katika kimila, baba akishaenda, asante sana. Asante sana. One man. One man army. Nilikuwa naambia mandugu zangu katika chama chetu cha ODM ya kwamba katika boma mandugu wakubwa wanajenganga katika boma, lakini siku ya kutoka kwenye boma wanatokanga wakijenga nje. Si ni kweli? Hii boma inabakianga nani? Last born. Mbona hii ndio boma yetu hawataki last born abaki na hii boma? Jamani, si mnajua hizi vitu? So last born ndiye anabaki na boma, ndiye alinde mama na alinde watu wenye wamebaki kwenye boma. Kwa hivyo hawa mandugu zangu, lazima mjue mimi sita behave kama Joseph katika Biblia, that mimi mtanishika mniuze Misri. Mimi ndio nitawauza huko Misri, nibaki na wananchi huku tukifanya si hiyo iko sawa? Nikisema hivyo, oh, babu asikii maneno, siku hizi ameanza mambo yake. Hapana, kiongozi anachaguliwa na nani? Mungu ndiye anakuambia pigia babu kura. Kiongozi haiwezi kuwa determined na fellow human being. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua maisha kila mtu katika uongozini. Na mimi watu wangu wa Embakasi, mmeona jinsi ambavyo vita inatufuata. Vita kila mahali. Nikitoa kichwa hivi inataka ikanyagwe. Lakini sisi hatutaweka kichwa chini, tutaiweka tu juu. Hiyo vita ikikuja, hiyo vita tutamenyana nayo venye imekuja. Si hiyo iko sawa? So wacha tujipange, watu wetu wapewe basari, au watoto wetu wenye leo mmekuja hapa kwa baridi asubuhi, mtakaa hapa, wengine watakaa hapa mpaka jioni na mimi, au venye jinsi ambavyo venye umekaa hapa. Umekaa kwa sababu unataka maisha ya mtoto wako ibadilike, mtoto wako aende shuleni. Na najua unaamka asubuhi unauza mboga kwa sababu ya mtoto wako, ulipe kodi ya nyumba, ununue chakula na umlipie karo ya shule. Najua baba hapa wanaenda kwenye jua kali, wanaendesha bodaboda, wanaenda kwenye mjengo. Mama anafanya biashara ya nyanya, mboga, omena, wengine wanauza chang'aa kama mamangu. Mimi nawaambia, mamangu aliuza chang'aa, si mimi nawaambia kila siku. Mimi hata chief, mimi nakuomba hawa wenye wanauza chang'aa au naye unaweza wasamea tu, kwa sababu hapo ndio mimi nilitoka. Mimi nimejua mama mnaweza sema mbona kijana na support chang'aa, lakini penye nimetoka nitafanya nini jamani? Watu wakikunywa wakunywe, wakiwacha macho na nguvu kidogo ya kufurahisha mama, si ndio? Usiende kama transformer imezima kabisa. Sawa sawa. So nyinyi msichoke kuamka hii asubuhi kufanyia mtoto wako kazi. Huyo mtoto atakuja kutoe kwenye hii jua, mtoto atakuja kutoe kwenye bodaboda, atakuja kutoe kwenye matope. Na mimi najua mimi ni product ya education, na mimi najua umuhimu wa education. Wewe mama, wewe shughulika. Wewe baba, shughulika. Tafuta tu fee, sukuma tu huyu mtoto wako na umpatie advice. Hata kama perform vizuri darasani, usijam na yeye. Usiwe umekerwa kabisa na mtoto kwa sababu wa perform. Hakuna mtu yote alizaliwa akiwa na kitu kwa akili. Mtoto alipozaliwa hata kuongea alikuwa anafundishwa. So mtoto kama perform vizuri, mu encourage that next time he can do better. Akipata 10% mwambie jaribu juu chini nipatie 20. Akipata 20 jaribu juu chini nipatie 40. Akipata 40 jaribu juu chini nipatie 60. Akipata 60 anaweza kupatia 70, 80. Na akipata 80 anaweza kupatia 90. Pole pole juu huyo ni mtoto wako. Si ni kweli? Tuwa encourage hao watoto wetu. Chenye itawasaidia zaidi katika hii dunia ni hao watoto wetu. Hao ndio watakuja wawe mawakili, wawe maengineers, wawe wafanyibiashara, hao ndio watakuja wawe viongozi, wawe madaktari, wawe walimu.
Hao ndio watakuja wajenge barabara hata kama sijajenga barabara. Sio ni sawa? But barabara si unaona ninawafanyia kazi sana. January next year hii barabara nilifikisha hapa, imeifika hapa, naenda kuiextend ikienda straight kuelekea side za Mlimo. Sio mambo ita.